Rahim.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Iyyaka na'budu.
Wal ardi baraha. Yani Mungu anasema siku ardhi itakapopasuka kutoa na vile ambavyo vilivyohifadhi.
Bwana, namba za usajili za gari ya Kisugu zimeandikwa T357 EGF. Kisugu na mpira wa maana sana. Bwana, kwa picha inaonekana hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu, lakini hii t-shirt ina nembo kubwa ama ina muhuri mkubwa wa klabu ya Simba, ikiwa inaonekana imezaliwa mwaka 1936, lakini watoto wa mama. Ikumbukwe tarehe 27 mwezi unaofuata, mwezi Novemba, tutakwenda kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapa ndo sehemu yetu kujidai sana wananchi, manake hawa ndio tunakaa nao nyumbani, mitaani, viongozi wetu tutakwenda kuwachagua tarehe 27. Lakini pia kwa ukijua mnyama Simba anarudi kwenye shughuli zake za Dar es Salaam dhidi ya Namungo, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kilicholeta mimi hapa kwa Kisugu ni kitu kimoja tu. Jambo la kwanza nataka unipe ufafanuzi jadidi kutoka kwako. Huko nilipotoka mimi bwana, malalamiko ni mengi sana kwa wanasimba wenzenu. Wengi wanaona Simba mnataka mjitoe kwenye mstari. Simba ameshinda michezo mitano takribani, mitano minne utaniambia, moja sare moja amepoteza. Wapo watu wamegawanyika wa klabu ya Simba, wanaamini si muda wa kuanza kuitisha mikutano na waandishi wa habari, si mida hii ya kuanza kutafuta kwenda Ikulu, wala sio mida ya kutafuta huyu mbaya huyu mzuri. Cha msingi timu inaonekana vizuri, lakini wapo wana Simba wenzenu wanaamini kwamba inabidi ubaya ubwela uanze hapa hapa kudai haki yenu. Mnaona kama kuna watu wanataka kuwachezea hivi. Mimi swali langu kama mwandishi wa habari nataka uniambie, unafikiri Simba mnahitaji haya mambo ya kuanza kumtaja huyu, kuzungumza huyu, mmeonewa na huyu, wakati ndo kwanza ligi mchezo wa saba tumecheza?
Ya, mimi kwanza niseme Simba ni timu ya watu. Wanapokuwa watu, maana yake wako wengi. Kila mmoja anakuwa na mtazamo wake na mawazo yake. Lakini walioshikilia mioyo ya Simba ni viongozi wa Simba. Walioshikilia mipango na target ya Simba ni viongozi wa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wana mitazamo yao, na Mungu hajawahi kuumba duniani mitazamo ya watu ikalingana. Historia ndogo tu, tukisoma vitabu vya Mungu, Mungu kabla hajaleta mwanadamu katika dunia, vijana wa mjini wanasema kuna surprise aliyofanyia malaika. Aliwaambia malaika, nataka nimuumbe mwanadamu kumpeleka katika dunia. Nyinyi mnasemaje? Malaika wakasema hapana, Mungu usimpeleke mwanadamu katika dunia, ataleta shida, atakuwa hawezi kukuabudu na atafanya mambo ya ajabu. Mungu anawaambia nampeleka mwanadamu na atakuwa harifa, maana yake atakuwa kiongozi. Hapa na kuonyesha hata malaika mitazamo yao ilikuwa tofauti. Sasa kama unatafuta wanadamu wenye kulingana kwenye mitazamo kwenye dunia, huwezi kuwapata. Sisi Waislamu tunaamini katika imani ya Kiislamu. Huwa sipendi sana kuzungumza mambo ya dini katika vipaza sauti, lakini kwa sababu nafundisha watu lazima nielewe. Kuna aya moja Mwenyezi Mungu aliyosema, kul ya ayyuhal kafirun. Ukisoma ile aya chini, Mungu anamwambia mtume wake, lakum dinukum waliya dini, wewe una dini yako na wenzako na dini yao. Maana yake Mungu anaonyesha utofauti wa mitazamo. Moja ya kushuka ile aya, Muhammad alikuwa anataka mtazamo wa kwake yeye ndio ukubali watu wengine. Mungu anamwambia wewe una mtazamo kwenye dini yako na wao wana mtazamo katika dini yao. Kwa hiyo hata Simba mitazamo ya watu ipo. Lakini msingi nini mitazamo ya watu? Nani aliyopewa dhamana? Waliopewa dhamana ni viongozi wa Simba. Wanatakika kuendesha Simba katika mlolongo na utaratibu ambao uliopo.
Kwa haya unayoyaona ya
Nyinyi waandishi mtakuwa mashahidi. Simba mwaka jana tunakosa ubingwa, watu walionyeshwa vidole ni management ya Simba. Moja, kwa nini walionyeshwa vidole? Kwa sababu matakwa na malengo ya Simba hajakwenda kutimia.
Tumtaki Mangungu, tumtaki Murtaza Mangungu.
Kwa hiyo kusema wache watu waseme, wache watu watoe mitazamo yao. Haiwezekani walazimishe watu waone penalty ikataliwe, wasiseme kwamba ile penalty imekataliwa kwa sababu wanaogopa mtazamo wake. Wache waseme. Kama kuna watu walikaa saa 9 ya usiku, wengine wakipata taarifa, wazee wanakuja kusema, wache waseme. Kinachotakiwa kuangaliwa waliosemwa, je, kweli walitenda au hawakutenda? Moja ya kuonyesha kwamba hawakutenda ni kutoka mbele katika umma wa watu kwenda kukataa ambayo walioshutumiwa.
Sasa mambo ambayo yanalalamikiwa na wataalamu wanasema Simba wazee wanalalamika kila viko vitu draft kupelekwa kwenye maeneo husika. Kama Kisugu ulionekana saa 9 usiku, basi picha siipo, hakuna haja kuja public. Hivi pelekeni maeneo husika. Kama mnaamini kuna mtu alichukua mlungula na clip ipo, ipelekwe maeneo husika TAKUKURU kwa kiasi cha mboga.
Unajua wewe umecheza mpira? Kuna pasi moja inaitwa tangulia mbele.
Napigwa pasi ndefu ile.
Utakuta unapiga ndio.
Na watu wanapima uzito.
Kwa wale wazee wamepiga counter attack ya mbele, muangalia nani atatokeza kwenda kwa ngoma, afu wao wametega hivi. Jipendekeze uone.
Kwa hiyo mimi
Mimi nimelelewa na bibi, lakini bahati nzuri nilikuta babu aliyezaliwa na babu. Lugha ya kipwani hiyo shehe. Babu aliyezaliwa na babu.
hapa una maana gani unaniacha mimi mbara?
Yaani maana yake kwamba babu anakuwa mkubwa, aliyezaliwa na babu anakuwa mdogo. Maana yake babu mkubwa sikumkuta, nikamkuta babu mdogo. Lakini mmoja aliniambia, mjukuu wangu, katika maisha yako heshimu sana wazee.
Kwa wazee wa Simba waheshimiwe.
Unasema wewe, mimi natoa historia ya babu yangu kwa namna ambavyo alivyonipa usia wakati huo.
Waheshimiwe wazee.
Suleiman Mikoi huyo shehe.
Wazee nao wapewe.
Mwamba mmoja, Mungu amweke mahali pema peponi. Sema amin.
Amin.
Nenda heshimu wakubwa, heshimu wazee. Mimi leo siwezi kuliona neno la mzee nikalipuuza. Mimi nawaunga mkono ujue.
Kwa unaungana na wazee wa Simba wanavoliamsha ile dude una.
Sasa unataka mimi nikaungane na wazee wa pani?
Sasa kiwango cha kwenda Ikulu unajua ni kiwango cha juu sana. Yaani hapo wazee wametaka
Heshimu mitazamo yao. Kwani wanataka kwenda wewe wao.
wao.
Watakaotumia muda wewe wao.
Wao.
Wao hofu yako ni?
Naona kama boli tunaliondoa sasa kwenye njia yake. Boli linachezwa kwenye sisi kwenye namna yake. Leo hii wazee wanataka sasa boli likachezwe mahakamani.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans. Wanamuita Mwakalebela, unamjua?
Frederick Lugano Mwakalebela, si ndio huyo?
Sasa kakae chini katafute klipu yake moja analia Jangwani.
Alipata kuwa katibu mkuu wa TFF hapa. Ana nini tena Mwakalebela hivi?
Sherehe.
Mwakalebela kilimkuta nini? Kilimkuta nini Mwakalebela? Mikoi kilimkuta nini Mwakalebela?
Kwa hiyo Simba na Yanga ni kurwa na doto. Kwenye football Simba na Yanga tuna maisha yetu, ukiachia kwenye picha ya mita 100. Waandishi tuacheni nje ya uwanja tucheze kwenye maisha yetu.
Kwa mechi inaendelea nje ya uwanja pale.
Tuacheni.
Sasa
Haya tunayosema sisi, kuna watu walikataa mpaka boti kupanda za mfanyabiashara mmoja, wewe hujui hilo?
nakusikiliza wewe Kisugu, mimi mgeni hapa Dar es Salaam.
Na ndio maana nikasema ukurwa na doto wa maisha ya Simba na Yanga tuacheni kwenye maisha yetu. Picha ya mita 100 tutamwachia Fadlu, tutawachia kina Gamondi, lakini sisi juzi Simba anafungwa na Dar es Salaam Young Africans.
1-0.
Moja ya kauli ya Gamondi anasema ametembea kwenye dabi nyingi za bara la Afrika, hajaona dabi ambayo ina mambo nje ya uwanja kama wapi.
Simba na Yanga.
Tuacheni maisha yetu shehe, tuacheni.
Sasa mechi tano tu mnaanza kulalamika hivi. Mbona bado mechi nyingi mnaweza mkarecover?
Tunalalamika kwani hatuchezi mpira? Jana juzi tulichukua point 3 kwa Prison.
Na lile goli la Prison kule.
Na tunakwenda kuchukua point nyingine wapi?
Uliliona goli lenu?
Nimeliona 1-0.
Uliliona?
Kafunga Chamalon.
Uliliona?
Ndio.
Hujasoma mitandaoni huko?
Kuna nini? Sijasoma.
Watu wanataka kumwita golikipa Prison kama mara 10 hivi.
Wamuita hata mara 100. Simba kachukua pointi 3.
Watu hawajaona magoli yakitoka nje akilalamika.
Tushachukua sisi pointi 3 shehe, tuko pale juu.
Kwa wazee wa Simba na Yanga wanaendelea mambo yao vizuri.
Shehe, Simba na Yanga tuna maisha yetu nje ya mpira. Simba na Yanga tunaamini moja za tunu ambazo zimeachwa katika taifa hili ni Simba na Yanga.
Sasa msituyumbishe basi. Yaani kuwa tunu ndio isiyo jeuri kiburi.
Anatumbisha Kayoko.
Yaani sio Kayoko.
Ukitaka kujua Kayoko anatungoja, ukitaka kujua Kayoko anatumbisha 1 na 5 nyingi zipi?
Kayoko. Nyinyi tano nyingi.
Uliona Simba analalamika?
Kwenye tano si mmemfukuza Robertinho au?
Tumelalamika wenyewe.
Mkaenda maduka mkataja mlianza kuita tu maduka kipindi cha goli tano.
Wenyewe.
Hatumtaki Mangungu, hatumtaki Try Again na hatumtaki Mosi kwenye tano zile au.
Nikwambie 2012. Sikiza vizuri isike.
Nipe historia. Maneno hayo unajua unaniweza kwa sababu unajua siku mjini.
2012 Yanga anafungwa goli 5 na Simba.
Hivi 2012 ilikuwa
Moja ya goli 5 alizofungwa, 3 zilikuwa penalti.
Hadi Kaseja kaweka siku hiyo naambiwa.
Penalti zile 3 alizitoa mtu mmoja anaitwa Inspector Hashim. Nitakupa sifa Inspector Hashim.
Hashim nani la mwisho? Mbaga au?
Mimi namjua Inspector Hashim ambaye sasa hivi ndio kamanda wa ulinzi wa FIFA ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inspector Hashimu, sifa ya kwanza ukiachia inspector wake ni alikuwa mwamuzi. Ukiachia sifa ya mwamuzi, alikuwa mwanachama wa Dar es Salaam Young Africa.
Inspector unamtaja hapa kama mwanachama wa klabu ya Yanga.
Inspector Hashimu ameshawahi kuwa mjumbe wa utendaji wa Dar es Salaam Young Africans. Sikiliza Isike, nisikilize mimi Mwamba naongea.
Hapa Mwamba nakusikiliza.
Angalia sifa hizo, lakini achana na sifa zote, nenda kachukue sifa ya kuwa mwanachama wa Dar es Salaam. Yaani anafundisha huku ana kadi nyekundu, hapa ana kadi ya njano, hapa ana kadi ya Dar es Salaam Young Africans.
Hapa
anakwenda kutoa penalty ngapi?
Tatu.
Kwa sababu zilikuwa za haki, hakuna mwanachama wa Yanga aliyelalamika. Simba na Yanga ukenda kuwatendea haki, hawana principle ya kulalamika. Isike, sikilizeni, msione watu wa Simba na Yanga wababaishaji wa Simba na Yanga ni wa kweli.
2012 ndio uongozi sio wa mzee Kifuko, si mzee nani?
Wameenda kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Lakini zile tano ndio ilikuwa sababu.
Sio Kifuko shehe, niulize mimi.
Nani nakuuliza?
Alikuwa Royd Mchunga.
Royd Mchunga mzee watu.
Wewe tulia kwanza wewe.
Watu wakamwekea mbolea nyumbani namna hii. Mlango mzima ameweka mbolea vidogo vidogo.
Maana yake Isike, Simba na Yanga hawa. Muda wengine wachambuzi wanahukumu vibaya. Hii historia ya 2012 ni yangu nini? Kuona kwamba haki ikitendeka hawa wapigi kelele. Isike, nisikize vizuri.
Safari hii haki haikuwepo.
Simba tumefungwa juu, gemu ya juzi ni gemu ya 4.
Tawalia.
Ukiondoa moja zinabaki game ngapi?
Tatu.
Tatu. Simba tulioneshana vidole wenyewe kwa wenyewe. Maana yake tulilizika na maamuzi ambayo waamuzi waliokwenda kwenda kufanyaje? Kuyafanya.
Safari hii 1-0 hamjaridhishwa na maamuzi ya Ramadhani Kayoko ambaye ni mwanachama wa klabu gani?
Isike. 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 Isike.
Naam, Sheikh, naam, Rebecca.
Nimekupa historia ya Hashim.
Mwanachama wa Yanga. Lakini pia ni inspector.
Tena cha ajabu, maamuzi yale anayafanya ndani ya miaka miwili, anasimama mbele ya mkutano wa wanayanga, anakwenda kuomba kula na wanayanga wanamchagua.
Kayoko atasema wapi sasa Kayoko?
Isike, Simba na Yanga tunapenda haki.
Kili. Na haki muione imekitokea. Safari Simba akanyimwa haki yake.
Tumefungwa 1, 2, 3, 4, 5, tukarudi, wengine wakaangalia management ya Simba, wengine wakarudi wakasema wachezaji wa Simba, wengine wakarudi akina Kisugu Machao wametuponza.
Tano. Wachezaji mkawaangalia. Wengine wakagoma.
Hawakumgusa mwamuzi Ndarajige
Kabisa. Arejea akuguswa kabisa tano zile.
kwa sababu waliamini kuna haki imetendeka kwenye mpira, waliamini sheria 17 zimekwenda kutendeka kwenye mpira.
Kwa wazee safari sitaki niendelee na hili maana yake najua muda wako ni mdogo. Nataka nakwambia kwa wazee safari hii wamejiridhisha kwamba haki haijafanyika.
Sio wazee, moja ya watu hawajaridhika.
Si ndio?
Nasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na hili huwezi kupinga, na wanaamini sheria 17 zikutafsiriwa vizuri ni wewe.
Mimi tena.
We mkabili Mungu kwa kusema kwamba Kayoko alitafsiri sheria 17 vizuri wewe. Kwa sababu najua katika watu waliosomea sheria za mpira refari ni wewe. Isike, njoo hapa kwenye kamera yako useme kwamba Kayoko alitafsiri vizuri sheria 17.
Sawa.
Sema kwa kutoka moyoni kabisa, kwa kumwogopa Mungu, sema.
Bwana huyu ni Mikoe Kisugu.
Mbona unamaliza? Unajua shida yako Isike, mbona unamaliza hapo?